Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.
E bwana, wanakuambia kwamba kuwa na urefu wa futi 2 sio kuwa mkubwa, ukubwa ni akili. Da, niite Juma J Juma Masuku Benz Cameras Dan Magic, tuko on Tanganyika TV. Na siku ya leo mpendwa mtazamaji, tuko katika kipindi cha wasanii, yani Tanganyika TV pamoja na wasanii. Na leo tuko na mwanamuziki hapa ambaye anaendelea kufanya kazi yake vizuri sana ndani ya mji wa Baraka, ambaye ameshashiriki kwenye mashindano mbalimbali na ameshawahi kushinda baadhi ya tunzo kadhaa. Anaitwa Padri. Eh bwana, karibu kwenye Tanganyika TV.
Ya, nimeshakaribia, asante sana. Ya.
Eh bwana, unajisikiaje ukiwa katika haya mazingira?
Najisikia vizuri sana, good sana, najisikia bien kabisa. Ya.
Padri, katika mziki wako uliimba wewe ndo gangi gangi gangi, na ukashiriki kwenye mashindano na ukatoa hiyo song kama vile utambulisho pale mbele. Hivi watu walitaka wakuite we ni rapa ama ni mtu ambaye anafanya R&B?
Ya, unajua kwenye fani ambazo tunaga waga tunazifanya, mziki ni kitu ambacho tunakizoea na fani zote waga tunazipima. Ya, na ile nyimbo ya Gangi Gangi ni nyimbo nimejiamulia kuifanya tu kwa sababu marapa wengi hapa waga wanafikiria si waimbaji watu ambao tunafanya R&B kwamba hatujui kuimba, hatujui kuuchana yani. Ndio nikaamua kufanya ile Gangi Gangi.
E bwana, lakini kinyume na hapo mazingira huku kwetu wanasema kwamba msanii ni kilio cha jamii, msanii ni kioo cha jamii, na wewe tayari umeshaimba nyimbo gangi gangi. Hivi watoto ambao wanakopi nyimbo mtaani ama masela wanakopi nyimbo mtaani wakijiita magangi, wewe tunajua gangi huku kwetu ni mtu ambaye ni mhalifu, mtu ambaye anafanya vitendo kinyume na sheria. Hivi utakuwa umefunza watu nini wakiwa wanarudilia nyimbo hiyo?
Ya, hiyo ile ni brand tu, yani tulifanya kama brand. Yani ni kitu ambacho mtu akisikia anajisikia faraja, lakini sio kwa kufunza vitu vibaya, lakini nimeimba gangi tu na nikajiamini kwamba niko gangi. Yeah.
Drama Boy, umeoa ama bado uko bachelor?
Ya, mimi nimeshaoa na mke.
Mbona ni jambo kama vile la kushangaza kabisa, maana hatujawahi kabisa kumuona mke wako hata kwenye mashindano yoyote ambayo unakwenda kushiriki.
Mimi nimeshaoa na mke na na watoto.
Asante sana. Lakini kuna gumzo ambazo zinazagaa mtaani zinasema kwamba siku hizi umezima ndugu yangu, eti kwamba yale ambayo ulikuwa unasikika kama zamani na sasa ni vitu viko tofauti. Hivi ni nini ambacho hakiondeki kwako?
Mambo haijakuwa vibaya kwa sababu bado nafikiria kufanya kitu kizuri na nafanya vitu vizuri. Ya, tumshukuru Mungu tumefika mwaka wa 2023 na vitu vitakuwa bien. Donc tutafanya vitu vya mzuri na kila kitu kitakuwa fresh. Ila napenda tu mashabiki wangu wavumilie ukimya wangu, lakini ukimya hapa tunavunja. Soon hapa tunachia video kali ya TikTok, watu watakubali, wataiona.
Lakini wadadisi wanasema kwamba ulivyokuwa WW Company ndo ulikuwa unawaka zaidi sana, hivi ambavyo umetoka kule WW Company na kutafuta management zingine, ndo watu wanaona kama vile umeshuka zaidi sana, labda umeacha bahati yako kule.
Ya, sio kwa kusema nimeacha bahati yangu, aidha kwa kusema eti kule nilikuwa nawaka sana, hapana. Kule nilikuwa nafanya kazi na juhudi yangu mimi. Sawa, na hata huko ambapo niliko tunafanya kazi na nafanya kazi na juhudi yangu, lakini kwa gisi ninavyofanya ile kazi yangu naifanya kwa akili. Yani nafanya kazi kesho ili kesho nilipie, kesho nipate kitu kizuri. Sifanyi kazi ya mitaani, drama boy, drama boy, hapana. Nafanya kazi ili kesho mimi nipate, watoto wangu nao wasome, waseme mziki kweli unalipa.
Acha nirudi hapo hapo kwenye swala la kuachana na WW Company, wakati kuna tetezi tu zinaongea wazi kwamba wewe ni msanii wa WW Company kulingana na mkataba wenu. Kwa sasa unasema kwamba umeachana nao, na wakati wao wanasema kwamba wewe ni wao. Inakuwaje hapo na wangali wanakudai?
Ya, mimi hawanidai kitu. Labda mimi ndo niwadai, lakini niliamua kuachana tu nao. Mkataba wangu kwao uliisha kwa sababu tulikuwa tunafanya kazi ambazo hazikuwa na malengo. Tulikuwa tunafanya kazi za mtaani tu, amsikie Drama Boy anapita, lakini hazikuwa kazi za kujenga. Ndio maana nimekaa chini mimi mwenyewe nimefikiria mpaka nimepata management, japokuwa sijawahi kuisema hapa, lakini soon tu tunaweza tukafanya kipindi kingine, ninaweza nikasema na nikaweka wazi kuwa kazi ambazo nazozifanya na mtaona kitu kitakuwa ni kizuri.
Hivi wakati ulivyoanza kuimba Mwanamke alisemaje ndani? Mama Chanja, mama watoto alisemaje kwamba waharibu pesa kweli ndugu yangu kwa kwenda kuanza vitu ambavyo havina hata havikuingizii?
Ya mimi nimemweka ndani, alikuwa anajua kazi yangu cha kwanza, alikuwa anajua anachokifanya ni nini. Yaani yeye aliona kawaida tu na anajua kwamba mziki ni kazi. Angalau Baraka hujalipa, ila ipo siku ana matumaini tutapata angalau na atajisikia faraja. Hata yeye waga ananichangia, akisikia wana kitu fulani hivi, nimependa anachanga, unaona? Wananipatia blessing, nenda ufanye kazi nzuri. Ya, kwa sababu naye ana matumaini. Unajua ukifanya kitu kizuri home inabidi familia iwe inabarikia. Kama hufanyi kitu cha familia kubarikia, huwezi ukatoka na huwezi ukatoboa, huwezi ukasikilika kama Drama Boy.
Hapo awali nikikumbuka, nikirudi nyuma kabisa, Drama Boy ulikuwa ni dansa. Yaani ulikuwa ni dansa kabisa kabisa, nikikumbuka vizuri ulikuwa unacheza kama kwenye kundi la Baraka Unit ama unapatikana Mezue Skale pale. Imekuwaje babazi mpaka ukaachana na mambo ya dansi ukafikiria kuanza kuimba?
Unajua kila kitu waga kinafuatana na wakati, na hata mtoto akitambaa, akichange kutambaa anaingia kwa kutembea, ndio gisi maisha yalivyo. Yaani nimeona mambo ya madansa ni mambo ya kitoto, inabidi niwe mtu mzima, niwe mtu ambaye naelimisha watu, niwe kioo cha jamii. Ya ndio nimeamua kuingia kwenye kazi ya uimbaji.
Hivi ni nyimbo gani ambayo katika nyimbo zako ni nyimbo ambayo mke wako huwa anaipenda sana, nyimbo zako ambazo wewe umeshaimba?
Ya na nyimbo nyingi sana, na nyimbo nyingi, lakini
Ile moja tu, ile moja katika nyimbo zako zote mke wako anakuambia bwana, hii ada umeimba kwa ajili yangu, yani mimi naipenda kweli kweli.
kuna moja tu ingali ndani haijatoka, watu hawajaisikia, inaitwa For You. Ya mke wangu waga anaipenda sana.
Haijatoka sasa.
Imetokea kwake, si ni kitu cha ndani cha nyumbani, inabidi anasikia. Mimi nikitoa muziki inabidi mke wangu anasikia mapema kabla wengine mashabiki hawajasikia. Si ndio familia hiyo?
Wanajua hata sisi hatujasikia, labda ungetupa kiitikio kidogo tuone hapo ambapo mama Chanja huwa anapafurahia.
Napenda upole wako baby, unanifanya mimi nafarijika. Napenda ubora wako baby, unanifanya mimi nafarijika.
Vizuri sana.
Penzi unayonipa wewe, na hapa sitokuumiza. Ni wewe wa moyo mami, kwenye giza wendo tahani. Jivunie urembo wako, hakika delemini wako. Sema mami wapi twende.
Drama Boy, basi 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 bwana. Bwana Drama Boy, labda uko hapo unaweza kuongea kwa niaba ya wasanii wote kwamba watu wa media wanalia sana kwa sababu nyinyi hamko mnawasogezea kazi zenu yani. Si unajua kwamba hapa inabidi usogeze kazi zako wewe mwenyewe kwa sababu hapa YouTube haitumiki sana. Tukisimamisha watu watano barabarani tuulize wangapi wanaingia YouTube, tutakuta ni mmoja tu. Na watu wa media wanalalama sana kwa nini kazi zenu hamuwafikishii ili wapate kusambaza mziki wa Baraka, kwa sababu nyinyi mmewatupia malalamiko kusema kwamba wao nao ni chanzo cha mziki wa Baraka Flavour kurudi nyuma.
Ya cha kwanza, watu wa media ni watu ambao wanafanya kitu ni kizuri na wanachokifanya kweli ni kizuri, lakini hawafikirii mbele. Wao wanafanya kitu cha muda, wanaangalia pesa, lakini hawafikirii mziki wa nyumbani kesho tunaweza tukawafikisha wapi. Unakuta kwenye radio, maredio mengi hapa Baraka wanaweza wakakata kwenye vipindi asubuhi hadi jioni ni mziki wa Diamond Platnumz, Alikiba, mziki wa watu kule. Sasa unajikuta na
Ngoja kwanza turudi hapo hapo. Labda unipe tu channel mbili ya radio za hapa nyumbani. Channel mbili.
ya Kivu ni 93.0 na RNA 84.0.
Unaifuata radio mara ngapi kwa siku ama kwa wiki?
Kwanza mimi nyumbani kwangu na radio kama tatu. Na radio tatu. Yaani muda wote ule kuna radio ambayo naweza nikapimia muziki zangu, nisikie muziki za mtu fulani, lakini radio kwanza nikiamka asubuhi waga nawasha. Asubuhi nawasha radio. Natafuta, nasikia matangazo ya habari, nasikia kipindi, waga nasikia kila siku.
Hivi ni kipindi gani ambacho unakipenda sana kutoka Radio Kivu kama wewe unafuataga radio kweli?
Kipindi waga mimi nakipenda ni kipindi cha wasanii tu, ndio kipindi waga mimi napenda zaidi sana, na ile ya kufuata habari za mjini. Yeah.
Hivi ni mara ngapi Drama umekwenda kwenye radio kupeleka kazi zako na kusema kwamba na kuzitangaza tuseme?
Ya waga natembea sana, waga nafika sana kwenye radio za hapa nyumbani. Kivu wananifahamu, Baraka Wananifahamu, RNA wananifahamu, radio zote hapo waga wananifahamu. Waga nafikaga na nafanya vipindi hivi gisi tunavyofanya kipindi hapa. Na kazi naziacha, lakini suni huku unaona napiga hata ni siku moja, lakini Diamond hapo akiwaingia wanaanza tu kurusha. Wanasahau wasanii wa nyumbani kwamba nao wana vipaji, na hapa kuna vipaji vizuri sana, lakini hawapendi kusapoti vipaji vya nyumbani.
DMS is your boy the bad boy killer. Nemani unamjua?
Ya, mimi namfahamu sana, ni mtu ambaye naheshimu, ni mtu ambaye anafanya kitu kizuri, ana malengo mazuri, anasambaza kazi za home vizuri sana.
Najua long time kabisa yuko kwenye mziki wa Baraka Flavor na mpaka sasa amesaidia mziki wa Baraka Flavor kwenda mbele na kwa kuleta studio na kupromote wasanii fulani fulani. Hivi katika kazi zake zote anakosea wapi?
Ya, mimi sijawahi kuona kosa lake kwa sababu ni mtu ambaye waga anafanya kitu kizuri. Ni mtu ambaye anasupport muziki wa nyumbani. Japokuwa muziki wa nyumbani haujafikia malengo ya kulipa, lakini ni mtu ambaye anaufikisha mbali.
Asante sana mpendwa mtazamaji, mimi nakwambia ilikuwa ni Tanganyika TV kwenye kile kipindi cha wasanii. Da, ilikuwa na Drama Boy Le Padri. Tukutane katika vigongo vingine. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.